Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, madhabahu ambayo lazima uwe ni nyota ambayo Mungu alikuumbia kuwa kwenye maisha yako. Ni kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kila mwanadamu aliumbika kuwa mtu mkuu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo 2:9 mpaka 12, Yesu alivong'ara au alipozaliwa, nyota yake ya upande wa mashariki ikaonekana. Watu wakatoka mbali wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Basi kila anayemwamini Yesu, hiyo nyota inakuwa ndani yake ya ukuu. Kwa hiyo kwa lolote lile ambalo unalihitaji kwenye maisha, chochote kile unachokihitaji kwenye maisha, Yesu aliamua kuwa maskini. Si kusema alikuwa maskini. Yesu aliamua kuteseka, si kwa sababu ingebidi ateseke. Yesu aliamua kufa, si kwa sababu alikuwa anataka kufa, ila ni kwa sababu ya upendo wa Baba kwetu, ni kwa sababu ya upendo wake kwetu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba ni upendo wa namna gani mtu kuwa tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Sasa leo nataka nikwambie kwamba mateso, changamoto, vikwazo, vizuizi ambavyo vimekuwa vikikuandama, una uwezo wa kutokana navyo. Kwa nini? Labda nakwambia, ukisoma kitabu cha Waefeso 5:8 mpaka 10, anakwambia hivi kwamba kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini ipendezayo Bwana. Kwa hiyo kumbe, ili uweze kutembea kwenye nuru, ili utoke kwenye giza, kuna haya mambo lazima uyazingatie. Cha kwanza ni kuhakikisha unafanya yale yanayompendeza Bwana, lakini pia ni kutenda wema, lakini pia kutenda haki na kusimamia kweli. Lakini hayo yote utawezaje kuyafanikisha? Cha kwanza, jitahidi kuwa ni msoma Biblia. Unapenda kufuatilia mafundisho. Unaweza usome Biblia, lakini pia unaweza ufuatilie vitabu ambavyo vinaeleza juu ya mambo mbalimbali ya kiroho. Lakini si hilo tu, basi uwe tayari kufuatilia moja kwa moja mafundisho yanayofundishwa ambayo ni sahihi. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha unaishi maisha masafi ambayo yanampendeza Mungu. Ni kweli umekuwa mwenye dhambi, ni kweli umefanya mambo yasiyompendeza, lakini jiulize, hayo yote utaishi nayo mpaka lini? Kama ni umbea umefanya sana, kama ni uchawi umefanya sana, kama ni uzinzi umefanya sana, kama ni ulozi umeloga sana, lakini jiulize maswali, hayo yote yameongeza credit gani kwenye maisha yako? Watu wengi duniani huwa tunafika ile level tunaweza kusimamia maisha ya dhambi yasiyompendeza Mungu, tukihisi huenda ndo tunapata furaha. Lakini jiulize, ni hasara ngapi unapata pale unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Ni hasara ngapi unapata usipomwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ni hasara ngapi unaipata usipotembea kwenye nuru? Nataka nikwambie, maisha yote ya giza, kinachoendelea ni kwamba utaibiwa hata kile ulichonacho gizani. Watu wengi leo wamebaki empty, wameibiwa nyota, wameibiwa future, wameibia maisha, wanateseka, wamepachikwa ugonjwa. Muda mwingine wengine wamefarakanishwa na wenzi wao kwa sababu ya kwenda kwa waganga, kwa sababu ya kutumia hirizi, kwa sababu ya kumwamini shetani, kwa sababu ya kutembea kwenye njia zisizofaa. Leo nataka nikwambie, zamani ulikuwa giza, ulikuwa unaenda kwa waganga, unachanja chale, unatumia hirizi, unafanya matambiko, unawapitia watoto wako kwenye moto, unawachanja dawa ili waende shule. Lakini hayo yote nataka nikwambie, unapoyaamini yale unajichelewesha. Ni kwa sababu gani? Utamchanja tini au utamchanja dhahabu au utamchanja labda mti fulani. Sasa Mungu ni zaidi ya mti. Mungu ndo aliumba hiyo miti yote. Sasa kwa nini uchukue kidude kidogo ambacho hakina maana ukiite Mungu na uanze kukiabudu? Kuna watu wanaabudu ng'ombe, kuna watu wanaabudu mawe, kuna watu wanaabudu mizimu. Ni roho chafu ambazo zimeshakufa. Kwa nini usimwabudu Roho Mtakatifu? Kwa nini usimwabudu Yesu aliye hai, aliyefufuka? Bado unawaabudu wafu. Rafiki yangu, nataka niwaambie, anza kubadilika. Ndio maana kipindi kile Sauli alipoenda Kumuita kimzuka Samuel. Alipomuita akamwambiaje, kwa nini kunitaabisha mimi na wakati nimeshapumzisha, nimeshakufa? Lakini kwa sababu umenitaabisha, basi ufalme wako umeraruliwa na ukufa utakufa. Angalia, kitu ambacho unahisi unaenda kutafuta msaada cha giza kinaenda kukuangamiza. Mchawi yule ambaye unaenda kumtafuta ili akutengenezee dawa au mganga anaenda kukuibia hata kile ulicho nacho. Nataka nikuulize, kwa nini usimtegemee Roho Mtakatifu ili aweze kutuma malaika waweze kukusaidia? Kwa sababu Yesu kipindi kile anapaa akasemaje, sitowaacha ninyi yatima, bali nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho wa kweli. Na Roho huyo hatasema yale ya kwake, bali atasema kila atakachokisikiliza kwangu mimi na kwa Baba yangu. Mimi nataka nikwambie, Roho Mtakatifu naye ndani yako pale unapomkiri ukaokoka. Sasa unachotakiwa, anza kuchukua hatua. Watu wengi linapokuja swala la kuokoka wanahisi kama wanaenda kupoteza muda, kama wanaenda kuchoka, kama haiwezekani, kama kuna vita. Lakini vita hiyo ya kiroho usipoishinda, utazidi kuishi gizani na kuumia. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, unapoona unataka kuomba, unataka kufunga, lakini kuna msukumo wa mvuto unakuvuta ili usifanye hicho kitu, jua hicho kitu unachotaka kukifanya ni kitu sahihi. Kwa hiyo shetani ambaye ni mchinjaji, muuaji, mharibuji anataka usipate. Ndio maana ukisoma Yohana 10:10 inakwambia shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Nataka nikwambie dakika hii, anza kubadilika rafiki yangu. Mateso unayopitia leo ni kwa sababu hujachukua hatua, hujaamua kuachilia moyo wako. Ni kweli unajifanya umeokoka, unaombewa, sijui unatabiliwa, lakini moyo wako umewaachilia kweli kweli? Elimu ya Yesu Kristo unaijua kweli? Kifo chake unakielewa vizuri? Mamlaka yake unajua kweli? Roho Mtakatifu unamjua vizuri? Unaweza kutembea naye kama mtu? Malaika unamjua, namna ya kuomba, namna ya kutembea naye, namna ya kuonekana wazi wazi kwa macho. Rafiki yangu, una uwezo wa kupata access ya vipawa vyote vya Roho Mtakatifu. Tuna vitabu ambavyo vitaweza kukubadilisha na kukusaidia ujazwe Roho Mtakatifu na uanze kunena kwa lugha, uanze kuponya wagonjwa, uanze kufufua wafu, uanze kugusa, kuwa na hekima, kuwa na maarifa, kuanza kuwa na macho ya rohoni. Yote yanawezekana. Nataka nikwambie, mateso unayopitia leo ni kwa sababu hujajua siri kwamba ndani ya Kristo kuna kila kitu unachokihitaji hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nataka nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri. Watu wengi, watumishi wengi ambao wamechukua vitabu vyetu, maisha yao yamebadilika na ya waumini wao, na watu wamebadilika, wamekuwa nyota hapa duniani. Wewe ni lini utabadilika, uchukue hatua ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa? Na kuombea kwa Mungu dakika hii akufungue ufahamu, akupe neema ya kustawi na kuwa nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. I love you so much. Jesus loves you. Our Holy Father loves you. Our beautiful Holy Spirit, our friend Holy Spirit loves you so much. Nawapenda sana katika jina la Yesu. Amen. Shalom.